Na kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao.
Ufuatao.
Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia wazalendo. Na muko unasikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV ikiwa ni tarehe 7 za mwezi wa pili 2026, ni saa 12, saa 11:30, saa 12 kuelekea majira ya Afrika ya Mashariki, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari mwenyewe wa habari za moto. Uvira, M23 Twirwaneho Red Tabara wameshuka karibu na kuivamia, huku wakiwa na mikakati ya kuivamia nchi ya Burundi. Huko jijini Goma, Corneille Nangaa atangaza kumalizika kwa vita. Kinshasa, Mukwege aungana na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, huku wakaaji wa Lubumbashi wakilalamikia serikali ya jimbo kupandisha bei ya leseni ya udereva. Kivu ya Kaskazini, tarafani Oicha, ADF Nalu wavamia mji huku raia wakikimbia makazi yao. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaingilia kati kuwakunguta magaidi hao wa ADF Nalu, huku upande wa Rutshuru mapigano yakiripotiwa kati ya M23 na Waza Waza. Na Mungu aendelea kuungana na Baraka1 TV ambako kunasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengine ambayo yakunazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na tuanza taarifa hizi kutoka jijini Uvira ambako M23 Twirwaneho Red Tabara wameshuka karibu kuivamia nchi ya Burundi. Karibu asilimia 90 ya muungano wa Red Tabara FNL wamekwisha kutoka milima ya nyanja ya juu na hivyo kushuka milima ya chini tarafani Fizi na kuja tarafani Uvira ambako ni karibu kabisa. Wameweka makao yao makuu kwenye sehemu tofauti tofauti. Sehemu ya kwanza ni kwenye kilima kinachopanda maeneo ya Sange ambako ni Kabunambo pamoja na Kiamate. Sehemu ya pili ni maeneo ya Mutarule ambako pia wameweza kuweka silaha yao nzito zikiwa ni sehemu mbili muhimu. Katika hizo eneo zote wameweka silaha nzito nzito na zote zikiwa zinaangalia kuelekea nchi ya Burundi. Eneo la Kidumaga ni eneo ambalo pia linapatikana katika hayo maeneo ikiwa ni pembeni na Mulenge pamoja na Mubere. Maeneo yote hayo yamewekwa silaha nzito za magaidi hao wa Red Tabara ambao tayari zinaelekeza upande wa Burundi. Kutokana na kauli iliyosemwa na mratibu wa Alliance Fleuve Congo M23 Bwana Corneille Nangaa, ambako siku zilizopita alisema endapo ndege za kivita za FARDC zitatua tena kwenye anga ya Burundi ama kutumia airport ya Burundi, basi watakuwa hawana budi kuweza kushambulia maeneo hayo. Hii imeweza kuashiria na ndiyo sababu ya nchi ya Burundi kutokufungua mpaka wake mapema kati ya Gatumba pamoja na Kavimvira. Tukibaki katika mfumo huo huo, magaidi wa M23 mjini Goma, Bwana Corneille Nangaa ameweza kutangaza kumalizika kwa vita huku akiwa anawapumbaza wananchi wa Goma. Nangaa amesema hayo kwenye hafla iliyoandaliwa na vibaraka wa Rwanda ambao ni magaidi hao wa M23, huku wakisherekea mwaka mmoja tokea gavana wao ambaye ni Erasto kuweza kushika madaraka, huku wakijaribu kuwakosha mioyo wananchi na kuwavutia kwa kuwadanganya kwamba wamefanya vitu vikubwa ndani ya mwaka mmoja ambavyo serikali haikufanya kwa miaka iliyopita. Magaidi hao wa M23 wamekuwa wakiwadanganya Wakongomani mara kwa mara, pia na kudanganya jamii ya kimataifa. Wameonyesha baadhi ya miradi ambayo thamani yake ni ndogo na isiyokuwa na maana yoyote kwa jamii ya Goma. Mengi na zaidi, huyu hapa Bwana Corneille Nangaa.
Vita imeisha. Sahi na nguvu ya ba autorité militaire, sécuritaire na ya province, saa hizi muko mnasinzia, usalama inarudia. Kwa hiyo tunawapatia felicitation. Na ya mwisho ni kuambia vita imeisha, lakini tunaanza development, tunaanza kujenga, na njo maana unaona tuko hapa tuone hiyo mashantier zote, na iprofite hiyo kupana felicitation kwa secrétariat permanent wetu wa chama, mais surtout kwa gouvernorat wetu wa Nord Kivu na kazi kwa kazi ndiyo niko wanafanya sahihi. Tunawaomba kila mtu atie mkono. Nyiragongo itajengwa na nani? Nyiragongo itajengwa na nani? Sasa Nord Kivu itajengwa na nani? Na Kongo itajengwa na nani? Ndio maana tunasema vita inaisha, na gisi AFC M23 inafika saa hii hapa, hakuna kurudi nyuma. Yetu vocabulaire ni kusema tutasonga mbele, tutasonga mbele mpaka tutalibere Kongo mzima. Asante sana.
Takwimu zinaonyesha asilimia kubwa ya mapato yanayopatikana ndani ya Kivu ya Kaskazini pamoja na Kivu ya Kusini, asilimia 80 inaenda Rwanda na vibaraka hao wa Rwanda wanabaki na asilimia 20 peke yake. Kila kitu walichokuwa wakizungumza mbele ya wananchi imejaa ni uongo na upotovu ndani yake. Kumalizika kwa vita sio kwa sababu wanataka wao, bali kumalizika kwa vita ni kutokana na mikataba iliyosainiwa kati ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na serikali ya Marekani. Alipokuwa nchini Marekani, rais wa nchi aliweza kupata ahadi nzito kutoka kwa rais wa Marekani Bwana Donald Trump kwamba vita ya Kongo lazima inakwenda kufika mwisho wake. Hii ambako unasikiliza ni Amka na Baraka One TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka Goma ambako Corneille Nangaa amekuwa akiwadanganya raia wa Goma, tuchukue taarifa hizi kutoka Kinshasa ambako Mukwege aungana na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, huku maeneo ya Lubumbashi raia walalamika leseni ya udereva kupanda bei maradufu tofauti na jinsi ilivyoandaliwa hapo awali. Dr. Mukwege ambaye ni mmoja kati ya madaktari wakubwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ambaye pia ana heshima kubwa ameweza kulaumu kuvamia kwa nchi ya Rwanda kuivamia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Na huku pia akiendelea kusisitiza ni lazima Rwanda iweze kuondoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndipo tuweze kupata nafasi ya kuweza kufanya mazungumzo. Kwa sasa mazungumzo hayana umuhimu wote. Kinachokuwa kimuhimu sasa hivi kwanza ni kuweza kupata amani ya kudumu. Tofauti na hivyo hakuna kitakachoendelea. Wapinzani wengi wamekuwa wakilaumu serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwamba wanakataa kuandaa mkutano wa pamoja na wa maridhiano ili kuweza kupata suluhu kutokana na shida ambayo iko inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutokana na Daktari Mukwege ni kwamba nchi hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ama hatuwezi kufanya jambo lolote kwa sasa, na mazungumzo hayana umuhimu kwa sasa. Kikubwa kwanza ni kumalizana na vita ambayo inaletwa na Rwanda. Huyu hapa Dr. Mukwege.
Sur des fosses communes. Il y a 29 ans, l'hôpital de Lemera a été attaqué par des hommes armés. Les malades que je venais d'ailleurs d'opérer ont été assassinés dans leur lit. Le personnel qui était courageux et qui ne voulait pas quitter l'hôpital a été aussi massacré. Et 29 ans après, ceux qui ont commis ces crimes courent toujours. Ils sont dans l'armée, ils sont dans l'administration, ils ont des postes politiques. Et je pense que ça, c'est inadmissible.
Si demain, cette population, ces jeunes, ces femmes, ces hommes congolais, vous demandez de diriger une transition, vous seriez prêt?
C'est une question que je trouve tout à fait prématurée. Je crois qu'aujourd'hui, nous avons un sérieux problème. Et je trouve que les hommes politiques, avant de se disputer des positions, ils devraient d'abord se rendre compte que nous sommes en train de perdre notre pays. Aujourd'hui, la priorité pour moi, c'est la souveraineté et l'intégrité territoriale de la République démocratique du Congo et la paix en République démocratique du Congo. Le Congo a été agressé. Cette agression doit cesser. Et je pense qu'une fois qu'on peut mettre fin à cette agression, la deuxième phase devrait être se mettre ensemble pour parler. Ce que nous savons avec certitude, vous ne pouvez pas construire la paix sans justice. On ne construit pas la paix sur des fosses communes. On ne construit pas la paix quand les autres n'ont pas fait leur deuil. On ne construit pas la paix quand les gens ne se sentent pas qu'ils sont prêts à vivre avec les autres en paix. Et je pense que les piliers de la justice transitionnelle, on en a besoin pour permettre à ce que nous puissions non seulement arrêter la guerre, mais commencer un processus de réconciliation au niveau national, mais aussi au niveau régional.
Si vous aviez Paul Kagame en face de vous, qu'est-ce que vous lui diriez?
Que tous les humains s'équivalent. C'est tout. Ça fait 30 ans, 30 ans que nous, tous nos projets ont été arrêtés. 30 ans de souffrance. 30 ans, on ne peut pas expliquer à nos enfants, à nos petits-enfants, pourquoi cette souffrance. Et je pense qu'à un certain moment, il faut savoir dire aux dirigeants, eh bien, toutes les vies humaines s'équivalent.
Tukiachana na maeneo hayo, tuingie ndani ya jiji ya Lubumbashi ambako raia ndani ya Lubumbashi wanalalamikia serikali ya Kinshasa kutokana na wizi unaofanywa na viongozi wa jimbo kwa kupandisha bei leseni za udereva. Leseni za udereva jijini Lubumbashi zitakiwa zinunuliwe kwa pesa isiyozidi dola 85, lakini kwa sasa inafika zaidi ya dola 150. Wananchi wa maeneo hayo wanalalamika na kusema pesa hizo ni viongozi mbalimbali wa polisi pamoja na viongozi wa vitengo vingine ambavyo wanakula pesa za juu na huku kusababisha wananchi wengi kukosa namna ya kulipia leseni hizo.
Baba Rajabu. Bana, ni mambo ya kushangaisha sana kuona nchi yetu tuko na watu wakongomani wako na roho mubaya. Wakongomani wako na roho mubaya na kusemezea presida uongo. Uongo mtupu wenye rais ya kusema watu wako wanaisema. Lubumbashi tulienda kutafuta permis de conduire kwa mabiro za mapermis de conduire. Baratuambia hivi permis ko sa $50.
Tunauliza ni jua nini permis nafika musa $50? Asema Presida Fatshi Béton alipandisha permis. Sisi tukabauliza tukasema permis itapanda je? Presida mwenye iko nashughulika na mambo ya vita kueste, batu ba kueste banateswa, musemezee na uongo useme eti kwamba anapandisha permis. Tukajiuliza tukasema eske ile mambo ni swala la bongo? Ulikuwa mwenzetu mmoja akatuambia aba tipe wanafanya commission huko franga zibiko nalomba mwele permis sa $50 ya ile permis, muko commission ya komanda colonel wa PCR eko munamo na commission, maire de la ville eko mo na commission, bale ba mabiro biro bote batakwambia uende kwa huyu biro, uende kwa huyu, uende kwa huyu, uende kwa huyu, muko ma commission. Donc kila mutu commissionnaire, donc c'est-à-dire ile ya yulu yote c'est permis kwa kama ni $80, kama ni 85, kama ni $70, ile ingine ya yulu yote ni yabo ya kukula yabo commission ya kuweka mpermis sa $50 ndio bei banaweka. Sasa tunauliza hivi, hii Kongo tunaenda nayo wapi? Ndugu zetu wa Kongo biko na roho mubaya na masalari zi wanapokeaka haisaidie boye twani kutesa population hivi. Ndugu yangu Rajabu, hii mambo tuoneshe kwa watu wa Kinshasa, watuone kwa huruma. Lubumbashi hakuna fedha, watu wako wanajiuliza kupata franga ile $50 kuuza permis iko très compliqué, makuta haionekanike, makazi hainamo, batu wanajiuliza ile $50 itatoka wapi? Papa Rajabu, mtulizie kwa ngazi za juu mwenye ba journaliste, mtuambilie mtuulizie gouvernement inatafuta nini kubantu kupandisha permis ni juu ya nini?
Na mwimbo kunasikiliza ni Amka na Baraka1 TV, na unafuata matangazo yetu kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Central pamoja na East Africa. Ejide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba, King Sele Kashosi kutoka Australia, Dafeza Daletesha da Asha da Irene wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV ya Haya Hussein kutoka Dar es Salaam, Simwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Ramake kutoka maeneo ya Afrika ya Kusini. Na baada ya taarifa hizo, tuchukue taarifa hizi kutoka huko tarafani Oicha, jimbo la Kivu Kaskazini, ambako ADF Nalu wavamia mji huku raia wakikimbia. FARDC yaingilia kwa kunguta magaidi yao wa ADF Nalu kutokea Uganda. Mapema magaidi wa ADF Nalu tokea juzi waliweza kuvamia Oicha usiku huku wakisababisha makumi ya watu kukimbia makazi yao. Baada ya malalamiko, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliweza kuingilia kati na hivyo kufanikiwa kwa kiwango kikubwa kuweza kuwarudisha nyuma magaidi yao wa ADF Nalu. ADF Nalu ni kundi ambalo limetokea nchini Uganda linalooperate nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huku likisababisha mauaji, ubakaji na uporaji wa vitu mbalimbali vya raia. Usiku huo ulikuwa ni usiku mgumu kwa ADF Nalu, maana majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yaliwahi na kuzuia jaribio hilo la wao kulifanya ili tena kuweza kuchukua maisha ya Wakongomani wasiokuwa na hatia.
Kwa hii wakati Oicha situation iko mbaya sana, muone situation tu ya watu batu tena viko nakimbia sai Oicha hapa, tuko Oicha muvile ya Oicha kabisa. Muone watu sai tuko ma 21h passé de minute, watu njo wale viko nakimbia. ADF nakuwa na meta ingia mugini ya Oicha, tunakuwa na bahati ya intervention ya ba FARDC mekia défendre. Ah, okay.
Upande wa Rutshuru, mapigano yameweza kuripotiwa kati ya wazalendo dhidi ya magaidi wa M23. Huko Rutshuru mapigano yaliripotiwa kati ya magaidi wa M23 na vikosi vya CMCFDP. Mapigano hayo ambayo yalitokea ndani ya utawala wa Bwisha Inapatikana ndani ya tarafa ya Nyabanira, Miguruka pamoja na Makoka. Mapigano hayo yaliweza kusababisha raia wengi kukimbia makazi yao na vilevile yaliweza kuwapa ushindi mkubwa wazalendo na kuweza kuwarudisha nyuma magaidi wa M23. Tukiingia jijini Kisangani, drone moja iliyorushwa na magaidi wa M23 hatimaye iliweza kuangushwa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku kutokana na fununu za kufungwa kwa uwanja wa ndege wa Kisangani, serikali imethibitisha kwamba ni uongo, uwanja huo unaendelea kufanya kazi tofauti na inavyosemwa na magaidi wa M23.
L'aéroport international de Bangoka est opérationnel.
Stop aux rumeurs. L'aéroport international de Bangoka à Kisangani est ouvert et est totalement opérationnel. Face aux fausses informations qui circulaient ces dernières heures, le gouverneur de la Tshopo, Paulin Lendongolia Lebabonga, s'est rendu personnellement sur le lieu ce mercredi 4 février 2026. Le constat est sans appel. Les infrastructures fonctionnent 24 heures sur 24 et les horaires de vol sont scrupuleusement respectés. L'exécutif provincial a tenu à rassurer l'opinion tant nationale qu'internationale. Les FARDC maîtrisent parfaitement la situation sécuritaire. Paulin Lendongolia appelle donc la population à la vigilance face à la désinformation, à faire confiance au chef de l'État Félix Tshisekedi et à soutenir nos forces armées pour protéger l'intégrité nationale.
Je rassure toute la population de la Tshopo et j'appelle la même population à continuer à faire confiance d'abord au commandant suprême, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République, faire confiance au gouverneur de province, faire confiance aux institutions de la République et surtout faire confiance à nos vaillants militaires des FARDC. Donc, la situation est sous contrôle, comme je l'ai dit. Ici, nous avons détruit 8 drones. Ils avaient essayé leur barbarie, nous avons freiné. Les dispositions très, très fortes sont mises en place et rien ne pourra perturber cet aéroport à fonctionner. Nakoyebisa bana mboka d'abord ya République démocratique du Congo mobimba pe bana mboka ya Tshopo eza que tozala na confiance na mokonzi ya mboka, tozala na confiance na président de la République, chef de l'État, mokonzi ya mboka oyo, tozala na confiance na ba FARDC na biso, to soutenir armée na biso. Ba intimidation oyo bato bakolinga, parce que plusieurs fois to constater que monguna akosalelaka stratégie ya kobangisaka bato na lokuta au travers biloko oyo tokosalela, babengi yango telefone. Bakovanda babandi kokoma bikomela et puis bato batombe na lokuta wana, esali panique. Awa na Kisangani bandeko, eloko eza te. Aéroport na biso international ya Bangoka yango oyo ekosala mosala nango, ekoyamba bapepo lokola esalaka kaka uta tongo. Bapepo mingi esi eleki awa pe bapepo ezokoba. Na kosenga na basosiete nyonso oyo esalelaka aéroport oyo ebanga eloko te, bakoba kokita awa na Kisangani kosala mosala na bango.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Mimi ni ndugu yako Rajabu Wakili Kabonga.